Na kitu kizuri kama ukiingia uwanjani kutoka na pointi tatu ni kitu muhimu sana katika football. Tunacheza vizuri of course, nidhamu kama hivyo umeona tulikuwa tunacheza nidhamu ya hali ya juu. Hatujasema labda tunacheza mfaulo, hamna. Sisi tuko tunaziba zile gap ambazo wewe wao najua Simba wanatumiaga kila siku. So unajua mpira unabidi ujiamini. So kama kitu kama hicho, yani kujiamini sana sana, sio labda kusema labda mtu anacheza Simba labda anakuwa labda ya miguu mitatu labda minne. Hamna. Sema kuwapa respect tu, ni timu kubwa, timu ambayo haijapoteza. Unajua timu ambayo haijapoteza. So sisi tumeweka kitu kizuri, tumewafunga wao. Sio kuchelewesha muda. Kwenye mpira lazima kipa au center back yani kupoza mashambulizi. So sisi tumekuja na mfumo wa kujilinda zaidi na tulikuwa tunategemea counter attack. So lazima tuwaingize katika mfumo wetu tunaotaka sisi. Tukiwapoza watakasirika. Kwa nini tunawapoza? Watakuja kama kuwamaki. Wakiwamaki sisi tunataka tutumie zile mianya watakao kuwamaki. Watakuwa wanakuja wengi, wanaacha watu wawili kama goli linalotokea, unaona? Wanaona kila muda unazidi kwenda wapate goli, wamekuja wengi, wameacha watu wawili. Tumepiga counter attack, tumeenda kupata cross, tumetimia sisi wawili kwa watatu kwa wawili, tumewazidi, tumeshinda.